Shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama alivyokueleza pale mapema ni kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mheshimiwa Steve Mbogo ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, mara ya pili kuweza kuja ndani ya radio zaidi ya radio. Na kumbuka he vied katika kiti cha Starehe katika uchaguzi uliopita, lakini hapa katikati naona aliachia katikati pia, na vile vile pia alikuwa one of the guys think tanks, tunaweza kusema hivyo, katika presidential campaign ya Jimmy Wanjigi. So tuko naye ndani ya studio kuweza kuzungumzia mengi ambayo yanaendelea katika taifa hivi sasa.
Alafu ni jamaa wa hometown kabisa, Kitale kabisa, yani ndugu yangu tumejuana kutoka utotoni. Can you imagine? Sasa shida ni alifikaje alipofika na mimi nimefikaje hapa?
Alikuacha tu hapo hometown.
Sijui kwa nini yeye anavaa suti, mimi ni jeans tu.
Hata tukikuangalia Chris, you are looking even older than Mwesh.
Kwenda huko.
Asante.
Shinda hapo bana. Ai.
Karibu sana Mheshimiwa Steve Mbogo ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, asante sana Solomon na Solo. Solo alivyosema ni ukweli.
Chris.
Chris, tumelelewa pamoja.
Yeah. Mazee.
He is my hometown boy.
Yeah, man.
Na I'm happy to see him at Radio Maisha now. Last time nilikuwa naye kule kwingine,
Tulikuwa kule street, kule street.
Oh, okay.
kule street ya so karibu Maisha.
Asante sana bro.
Yes.
Asante sana. Alafu unajua by the way, to make it clear, ni juana ndevu, mimi nina ndevu. So ndio tofauti. Lakini let's move it forward. Hiyo kidogo limeniguza.
And to make it clear, yeye anasema anavaa jeans. Matajiri ndio wanavaa jeans.
Asante.
Okay, oh.
Sisi watu wa kukimbia lazima tufunge
Wa
Ndio lazima ufunge
suti.
kuandikwa kazi.
nini?
Yeah. Si unaona hata umepiga koti sababu bado tuwapigana.
Usifunge koti. Kabisa bado tunapigana tu.
Matajiri ni t-shirt na jeans.
Tena kwa mpigo. Tena kwa mpigo.
Lakini nategemea yako inakaa designer hiyo.
Wewe pia kwenda huko.
Asante.
Angalia. Talking about matajiri, tajiri yako ni nani Steve? Kwa sababu wewe all of a sudden umekuja mbaya na umekuja rough. Tajiri yako ni nani?
Tajiri wangu ni Mwenyezi Mungu. Allah.
Kweli eh?
Yes. He is the one above everything and is the one who guides me. Yaani yeye ndiye ananielekeza katika maisha.
Kwa nini Chris?
Ama sijakuelewa vizuri, wauliza vipi?
Nauliza hivi, ulikuwa umetupa kimya cha mtu mzima, ulikuwa umenyamaza kidogo, alafu ghafla bin vu Steve amekuja, anazungumza kuzungumza na anatoa maoni yake vile anatoa, upende usipende, utake usitake, unasema vivyo hivyo.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes.
Tajiri yako nani?
Nitarudia tena, tajiri wangu ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Asante.
Na katika maisha, kila phase ya maisha, yaani maisha ina wakati yake.
Kweli?
Kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kuenjoy, kuna wakati wa kazi.
Yeah.
Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nakuwaga purposely driven towards doing anything.
Yeah.
Okay.
Na ndio maana Solomon amesema vipi 2017 niliingia katika ulingo wa siasa, lakini 2022 nikajiondoa.
Yeah.
Kwa sababu sikupata ile ambaye inaitwa purpose to vie at that time.
Okay.
Hukuwa na purpose, haukupata purpose.
Sikuwa, hapana.
Unamaanisha nini ya kwamba haukupata purpose wakati ambapo, because I believe ya kwamba haukuamka tu one day Mheshimiwa Steve Mbogo ukasema ya kwamba wacha nitapigania kiti cha eneo bunge la Starehe just like that.
Starehe. Yes.
Kumaanisha kwamba lazima ulikuwa na kitu ambacho kilikusukuma and that was the purpose then.
Yes. Yes.
And then unasema kwamba haukuwa na purpose. I mean, hatujaelewa bado hapo.
Kulingana na mimi, the main reason why I decided nikasema sitavai katika 2022, nilipata mtihani kubwa zaidi kuliko ile nilikuwa naye ya mimi kusimama.
Okay.
Na nikafanya research yangu nikagundua uongozi wa nchi unahitaji kitu kimoja tu, and that is the right president.
Okay. Oh.
Yaani tukiwa na kiongozi ambaye anaelewa na ana maadili ya kubadilisha nchi, nchi hii itabadilika.
Okay.
So I decided purpose ambaye niko naye kubwa ni kumsukuma mtu ambaye mimi niliona ana uwezo wa kubadilisha nchi hii.
All right, all right.
So I reserved my interest ama ile purpose yangu ndogo, kwa sababu mimi sina njaa ama hanga ya kuwa na kiti ya kisiasa.
Okay. Okay.
Ile kitu tunapigania Chris, na ndio maana unaniona hapa unasema mimi naongea, is we want a proper Kenya.
Yeah.
Sisi tumelelewa tukiambiwa kwamba babu zetu, our forefathers, fought for this country,
Yeah.
Yes.
shed blood for this country, sacrificed everything kwa hali na mali, ndio tupate uhuru na kuwa na nchi ambaye ina amani na prosperity kama Kenya.
For sure. Na mali.
Kwa hivyo inashangaza sana ya kwamba wakati huu na karne hii, sisi ambayo tuliachiwa nchi hii kwa uvujaji wa damu, tunataka tuzembee, nchi inaharibika,
Naam.
Okay.
tuachie watoto wetu nchi ambayo imeharibika.
Okay.
Kabisa.
And that's why I come out to speak, kwa sababu Ile makosa kubwa ama deficiency kubwa ambaye iko katika nchi hii ni ya kwamba Wakenya wengi hawasomi, ama ile kitu inaitwa political illiteracy, ama kutojua maswala ya kuhusiana na siasa,
Yeah. Okay.
Okay.
kwa sababu siasa ndio inaongoza maisha yetu. Sheria ambazo zinawekwa kupitia mifumo za siasa ndio zinatuongoza.
Siasa.
Naongoza maisha yetu.
Kabisa.
Yes.
Yeah. Nafikiri kile Chris alikuwa anajaribu kuuliza Mwesh ni kwamba kulikuwa kumenyamaza hapo katikati.
Yes, yes. Yes.
And then saizi umejitokeza.
Yes.
Anajaribu kukuuliza tu ya kwamba ameenda direct sana, lakini ya kwamba tajiri yako nani?
Yes. Yes. Mbona nimetokea?
Lakini maybe to reframe kidogo, tuseme who is behind Steve Mbogo?
Yes.
Unazungumza haya yote kwa sababu kuna mtu ambaye anakusukuma, anakwambia enda uyazungumze haya. Na tukiangalia history ni kwamba 2022 ulikuwa una support Jimmy Wanjigi.
Yes.
Is Jimmy Wanjigi behind haya ambayo manake tumekuona all over right now ukisema ya kwamba hatukubaliani na haya ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya.
Yes. Yes. Yes.
So is Jimmy Wanjigi behind all this?
Hata kidogo.
Okay.
He's not behind anything ambaye mimi nafanya. Mimi ni mtu ambaye na make decisions.
Okay.
Kumbuka vizuri, mwaka wa 2017, nafikiri kutoka kwa candidates ambao walitoka Mlima Kenya, mimi peke yangu ndo nilikuwa katika ODM.
Yes.
Na nilisimama katika chama cha ODM Nairobi, tukiwa na labda Passaris. Wakati huo nakumbuka hata watu wa familia yangu walikuwa wananikashifu, unafanya nini kule katika ODM?
Wewe ni mtu wa Mlima Kenya, mbona uko ODM?
Mimi si mtu wa kuamini ya kwamba kuna ugawanyiko katika raia kulingana na kule umetoka, kabila ama chama ama kila kitu.
Okay.
Sisi wote ni Wakenya na interest zetu zinafaa tufuate kanuni ambazo ziko katika chama unafuata ama mfumo wa siasa ambayo unafuata.
Okay.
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 2022 mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza peke yangu. Nilitoka chama cha ODM na nikawacha nimewaambia ukweli.
Yeah.
Chama cha ODM ni chama ambayo naipenda mpaka leo. Lakini shida iliyoko pale, hawapendi kuambia kiongozi wao ukweli na hawapendi kukubaliana na ukweli.
Okay.
Wana practice ile kwa kimombo inaitwa escapism.
Okay.
The escape from the reality.
Okay.
Na ndio maana nikatoka nikasema wacha nimsupport mtu ambaye nasikia maadili yake itabadilisha nchi hii.
All right.
Okay.
Sasa hii kunyamaza, tulimpata Rais William Samoei Ruto.
Naam.
Lazima tungenyamaza, tumpe muda tuone kama atabadilisha mambo.
So far.
Kulingana na mimi, mambo inaendelea ikiwa mbaya kila siku, na ndio maana tunatoka kuongea. Na sisi kuongea, kitu moja watu wanafaa ujue katika upinzani, kwa sababu sisi tunasemekana sisi tunapiga siasa ya upinzani.
All right.
Hatupigi siasa za upinzani sababu hatumpendi rais wetu ama hatupendi serikali ambayo iko leo.
Okay.
Kazi yetu ni kuikumbusha, kuirekebisha na pia kusaidia kuongoza nchi yetu.
All right.
Kenya ni yetu wote. Usidanganywe na mtu eti vile wanasikia wanasema ati hii serikali ni ya wale walipiga pande hii na pande hiyo.
Ni kampuni hii.
Hapana.
Shares baba.
Hapana, hiyo maneno nafikiri yule ambaye alisema hivyo alirudi akasema sio hivyo, kwa sababu alielewa mwenyewe.
Hey.
Kwa sababu sisi wote tunalipa ushuru.
Okay.
Hakuna Mkenya yoyote, Chris na Solomon, ambaye ni mkubwa kukuliko wewe.
Okay.
Ile ushuru unalipa ndiye analipa. Ile bei ya sukari unanunua ndiye ananunua.
Ndio ile ile. Hebu nikuulize, Mwesh, end game yako ni nini?
Yes.
Ndio swali lingine pia ningependa kujua. What is your end game?
End game, my end game is to create what we call political literacy and passing the information.
Okay.
All right.
Tuweze kuelimishana kama sisi wa Kenya.
Okay.
Tumefika hapa sana sana kwa sababu watu wengi walio na akili kubwa nchi hii tulikubali kuongozwa na akili ndogo. Yani that is the truth.
Okay. Akili ndogo ni gani exactly?
Mzingi mingi ambazo unaziona hapa, ndio maana mnasikia mambo haiendi inavyofaa kwenda.
Including the president?
Ni wengi tu. Hapana, rais wetu mwerevu, lakini nafikiri wengi ambao wamemzunguka, kwa sababu nchi inaongozwa kulingana na policies na bills na sheria ambazo zinawekwa.
Ni akili ndogo.
Okay.
Alright.
Sasa hizi sheria, hizi policies ambazo zinawekwa kila siku zinaturudisha nyuma. Inafaa hata yeye wamuonee huruma. Yes. Yes.
Ako na advisors lakini.
Na pia yeye inafaa pia yeye aamke, he needs to take charge. Na kama ameshindwa, kuna wengi ambao wanaweza kuongoza. Hata wewe Chris, hata wewe unaweza kuongoza.
Naweza kuongoza, sio? Ushasema kabisa.
Yeah.
So tukizungumza kuhusu mambo ambayo yanaenda mabaya sasa hivi, tunazungumza kuhusu look at the health sector.
Yes. Yes.
Things are going bad, eh?
Yes.
Do you feel like the president has the wrong leadership pale?
Very wrong. Nchi hii tunapompa mtu wadhifa wa kuongoza, inamaanisha tumemwentrust na uongozi, anafaa tufanyie sisi kazi.
Okay.
It begins from there.
Yeah.
That's what I'm talking about, political literacy. Makosa iliyoko nchi hii, Tumejisahau sisi wenyewe. Tumefanya wanasiasa ambao sisi tunawapatia wadhifa wa kutuongoza wamekuwa kama miungu midogo huku chini.
Okay.
Na ndio maana inakuwa vigumu watu kurekebishana. Nimesema si vibaya kurekebishana. Na si kazi ya opposition peke yake. Nchi hii inapotea sababu tunaamini ati labda mtu fulani tu ndio lazima aongee ndio tufate.
Baba hajasema bwana.
Baba hajasema, sasa haikui.
Baba hajasema.
Okay, baba akinyamaza.
Okay.
Mmeona mambo ya health, mlikuwa mnasema sasa baba yuko wapi, amenyamaza.
Ehe.
Mambo imekwama. Ukiangalia masuala hii ya health, wajua nchi hii tunaongozwa na constitution
Ehe.
Yeah.
ambaye ndio our holy book as a country, na inafaa ituongoze jinsi tunaishi na tunaongoza nchi hii.
Yes.
Kulingana na hizi tashwishi ama shida iliyotokea katika madaktari na serikali, there is what we call the CBA agreement,
Yeah.
Okay.
ambaye ni document ilipitishwa na ikakuwa charged in court, ikapitishwa kama agreement, ikasema iko sawa, wanafaa walipwe kiasi fulani, sheria inafaa hiwe hivi na hivi.
Wakasema iko sawa. Okay.
Sasa serikali inapokuja na inasema hatuna uwezo wa kufanya hivyo, mimi najua na naamini madaktari si watu wabaya, we need them, wale ni pillars katika society.
Okay. Yeah.
Lakini pia inategemea unawaambia kwa jinsi gani.
Okay.
Ndugu yangu, huwezi kuja uniambie ya kwamba hatuwezi kukulipa wewe daktari, sisi ni maskini, na upande huu mwingine unataka kuleta positions ambazo haziko kwa constitution kama za CAS.
Yeah, CAS. Yeah.
Jana tumeona ya kwamba mishahara imeproposiwa ya CAS 780,000 plus another 165,000 house allowance.
780,000 for house allowance, yeah.
Hey.
Yani wameongezewa kama 300,000 juu.
Kristo shuka. Hey.
Alafu unamwambia daktari, wewe huwezi mlipa 200,000, utampa 70,000.
70,000.
Kwa hivyo pia inafaa tutafute jinsi ya kuongea na professionals.
Okay.
Na nafikiri Kenya tuna hiyo uwezo wa kuwalipa, si ati hatuna uwezo.
Okay.
Rais alisema kabisa nyinyi mnaongea hivi mwende mwalipe na pesa yenu.
No, haina shida. Kenya ni yetu wote. Kenya si ya mtu ama ya mama ya mtu, ni yetu wote.
Kabisa.
Umenipata?
Yes.
Madaktari wanapogoma wanaumia zaidi ni raia.
Wananchi ndio wanaumia kiukweli.
Sisi wanasiasa na wanasiasa walio kwa serikali na hata upinzani, wengi wana uwezo wa hata kusafirisha wagonjwa wao ama wao kwenda kutibiwa hata nje ya
Yeah.
Nje ya
Very true,
nchi.
nchi, yeah.
very true, very true.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni sensitive, na ukiangalia katika system zetu za siasa tunazichukulia kimzaha, which inaleta a very dangerous signal. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Tumeona madaktari wanaenda for strike saa hii wako siku karibu 38.
Yeah.
Walipiga migomo zaidi ya siku 30 kabla hata mwanasiasa yoyote kuingilia katikati. Na madaktari hawakuhitaji hata wanasiasa. That puts Kenyans in a position inaitwa self-preservation. Self-preservation ni wakati raia wameanza kuona no, wanasiasa hawatusaidii, kwa hivyo
Wacha tunyamaze. Okay. Tujipa.
Tujipange.
tujipange.
Okay.
Na ndio unaona sasa madaktari wanaanza kujipanga. Na daktari si mtu utamfanyia pushover. Ile kitu serikali haijui.
Yeah.
Madaktari wengi ikifika jioni wanaenda kwa clinic zao.
Alright.
Madaktari wengi wakienda nyumbani, kila mtu anajua kwa pale ni kwa daktari. Wanaenda consultation pale.
Wanapigiwa simu, njoo. Yes.
Anamwandikia enda chemist, nunua Panadol, nunua hii. Kwa hivyo daktari anaweza goma mwaka mzima.
Na bado wako sawa tu.
Na maisha, yes, maisha itaendelea.
Utakana, in fact waziri alisema payslip ya mwezi huu haipo, sio?
Yeah, waziri alisema hivyo jana ya kwamba kwa sababu hawajafanya kazi, so there's no way utalipa mtu ambaye hajafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Daktari ako sawa, ukimnyima hiyo payslip bado.
No, yuko sawa. Hata survive sababu ana wengi wako na clinics. Kuna private clinics.
Yes.
Wengi wanaitwa makazi jioni. Wataandamana mchana, jioni wamejipanga.
Okay.
But we don't encourage it. Tunaomba serikali itilie hii maneno maanani. Kwa sababu watu wengi wanaumia.
Okay.
Kwanza ukienda kule mashinani. Sasa umeona wale nurses pia wanaingia. Wale wa laboratory wanasema wanaingia. Private hospitals wanasema wanaingia. Je, kesho ikisemekana tena walimu sasa na shule hizi zinafunguliwa?
Mheshimiwa Steve Mbogo, hii conversation tumekuwa nao na Chris wakati ambapo tulikuwa tunakunywa chai katika upande ule mwingine, na tukawa tunaulizana hili, na hii ni conversation pia tumekuwa nayo na Salaries and Remuneration Commission SRC.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wamekuja studioni na tukaongea nao, na serikali pia imetoa mwelekeo ya kwamba hii 200,000 ambao the interns wanataka kidogo is a bit unrealistic. Ukiangalia kwa wale interns wengine ambao wanafanya katika Parastatals, labda government parastatals, labda they are being paid around 30,000, 25,000. Madaktari tutawapatia 70,000 because we cannot afford the 208,000 ambao wanadai.
Yes.
Na president amesema, we need to live within our means.
Yes.
We cannot pay you this 208. Tuchukueni 70. Let's just live within our means.
Yes.
Mheshimiwa Steve Mbogo.
Sasa kitu moja ambayo watu hawaelezewi na serikali haisemi ukweli.
Yeah.
Inafaa watofautishe kati ya daktari na hawa interns wengine wa field zingine.
Nilikwambia huyo.
All right.
Daktari intern ni daktari ambaye amequalify mpaka to an extent amekula kiapo.
Kabisa.
Kwa hivyo ni daktari. Sio eti yako studies.
Okay.
Wajua intern wengi unapata kama wa business studies, inamaanisha akishamaliza ile internship ndiye anarudi, ana graduate, ndiye anakula kiapo ya kufanya kazi anayofanya.
Ndo graduate, ndo rudi shule.
All right.
Lakini daktari intern, it is just a regulation, lazima afanye hiyo one year. Na wengi katika hiyo one year ndio unapata sa mtu anakuja ana choose, maybe anataka kuprofessionalize, anakuwa
Ana specialize sasa. Yes.
Yeah.
gynecologist, anakuwa neurosurgeon, anakuwa yes.
All right. Okay.
Kwa hivyo huyu ni daktari. Tuache kuwaita ni kama wao bado ni watoto wanasoma na nini. An intern doctor is a qualified doctor.
Okay.
Yes. Kwa hivyo hiyo 200,000 iko sawa. Na ndio ifike ile agreement ama makubaliano wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu mambo haya yote yalikuwa yameongelelewa. Sasa serikali ikirudi iseme ati they signed it under duress, pale tunadanganyana.
Okay.
Na Kenya ya leo mimi naomba serikali, Wakenya si watu wabaya. What Kenyans are saying na serikali haielewi ni just tell us the truth, don't lie to us. Msitudanganye, mtuambie tu kweli. Tuambie sisi ni wagonjwa tuanze kumeza dawa. Lakini usione sisi ni wagonjwa na unatuambia tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
That is what Kenyans are telling the government.
Okay.
Yani plain blank.
Okay.
Yes.
So nataka tuachane na hili swala la madaktari, na najua Mheshimiwa Steve Mbogo hatutaki kuzungumza tu without a solution.
Yes.
So hapa tutafanyaje? Maanake madaktari wameshikilia msimamo wao ya kwamba sisi hatutarudi bwana mpaka muangazie hili moja ambalo limebaki. Haya mengine tumeelewana, lakini hili moja hatujaelewana. Serikali imesema tutaenda kotini, we have consulted our lawyers, tutaenda kotini tuwaambie wale ambao hawatarudi watafutwa kazi. So tunajiondoaje katika hii tutaita ni quagmire in short.
Unajua hapa imefika ile situation inaitwa vuta ni kuvute.
Yeah.
Na nchi hii ina mifumo mingi ya uongozi. Sio serikali peke yake ama viongozi wa madaktari. Kuna pia viongozi, kuna wazee, kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa makanisa.
Kabisa.
Tunaomba, we need a collective solution. Viongozi wote tujaribu kutafuta suluhisho ya kupatanisha serikali na madaktari, kwa sababu hao wawili ndio wako katika ile tunaitwa loggerheads, wanavutana. Lakini wanaumia ni raia.
All right.
Ukiona inafika mahali, hata niliona juzi kanisa za Katoliki zinafanya press conference. Sasa tunaomba hizo makanisa na maimamu wa mamisikiti na nini, kwa sababu hii ni this is a religious nation.
Yeah, yes.
Na wale tunawatambua sisi kama viongozi, na sio eti tunatambua mambo ya indoctrination na nini, hapana. Lakini wale ni viongozi na tunawaheshimu.
Okay.
Wajaribu pia wapatanishe. Mara mingi tumeona ikiwa ni shida za kisiasa, tunaonaga watu wa makanisa wako mbele kuwapatanisha, wanasema bwana Raila ongea na Ruto.
Wanakuja viongozi wa kidini wanakuja kuzungumza.
Lakini sasa sielewi kwa nini saizi hawasemi bwana Ruto ongea na madaktari.
Ongea na madaktari.
Yeah.
Sasa pale ndo kuna tashwishi.
Okay.
So ninaomba, hii ni shida yetu wote kama Wakenya. Nimekuambia daktari yuko sawa, serikali wako sawa, wale wanaumia ni raia.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo hii Kenya hii ya leo, na ndio maana unaniona mimi unaniambia natembea naongea, we have to take charge as a country. Kila Mkenya ana jukumu ya kuensure we leave Kenya a better place than we found it.
Very true.
Yes.
Wacha tuachane na mambo ya madaktari, na kama walivyosema itabidi wakae chini wazungumze, manake both parties kama walivyosema they are right.
Yes. Yes.
So ni kuangalia wataafikiana tu wapi katika hilo swala.
Vipi?
Tuingie katika hili ni swala ambalo limeaffect the whole country, lakini angalau kwa sababu wewe ni kiongozi katika kaunti ya Nairobi, kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard leo, Rot at City Hall, you are a letdown, UDA MPs warn Governor Sakaja. Uongozi wa Governor Johnson Sakaja. Na
Inawaka ama haiwaka?
Wajua lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Na kama alipo. Okay.
Na sijui kwa nini tunakuwa na hizi discussions. Na nimesema tuko na Kitabu, our holy book constitution, ambaye inaelezea haya mambo yote vile tunafaa to govern nchi yetu. Kwa hivyo wakati wowote tukiwa na mtu ambaye tumempatia wadhifa wa uongozi na anafanya vitu kwa njia isiyofaa, kuna jinsi ya kuwaondoa. Sasa swali ni kama kweli kuna proof na thibitisho ya kwamba kuna uvujaji na kuna rot katika ile kaunti, mbona MCAs hawachukui jukumu ya kufanya ile kazi wanafaa kufanya ya kumwondoa?
Exactly. Exactly.
Okay.
Tuko na example tuliona wakati Gavana Mike Sonko alipigwa vita sana na wale MCAs na wakakuwa active kumwondoa.
Kabisa.
Na ukiangalia hizi kesi, unajua hizi vitu tunasoma na siku hizi uzuri tunaishi katika what we call the third industrial revolution, yani information iko kwenye masimu. Tunaona kweli kuna tashwishi, kumekuwa na uvujaji, kumekuwa na uzembevu to a certain level na utepetevu kidogo.
Kuna utepetevu kidogo.
So swali ni wale MCAs wamenyamaza, does it mean they are part and parcel ya hii mambo inayoendelea?
Hawaoni.
Okay.
Na kama ni part and parcel, wakawe wakijua sisi kama raia pia tuna uwezo na nguvu ya kuwapeleka pia wote nyumbani. Yes. So these things should act as lessons to Kenyans.
Okay.
Mimi ni mara mingi nimesema, umeniuliza kwa nini hata sikusimama last term.
Yeah.
Kitu moja ambayo tutakubaliana na mimi, tulikuwa tunajidanganya ati uongozi mzuri nchi hii ni lazima tupatie vijana. Leo hii vijana ndo wanatuangusha zaidi kuliko wazee. Sisemi tu tuparudishie wazee, lakini we need sober minds.
Okay.
Tunahitaji akili kubwa ndio ziongoze akili ndogo. Hii mambo ya kukubali akili ndogo iongoze akili kubwa ndio inakula kwetu.
Yes. Inakuwa changamoto. Okay.
Yeah, that's the bare truth.
Liona paka Runda kumefurika, Chris.
Yes.
Kwako kulifurika?
I say, nakuambia ile maji kwa upande wa kwetu hata usiongee.
Ala?
Usiongee.
Na yule sasa unaweza imagine mahali ambapo naishi mweshama uweze Yeah.
The whole weekend last week ilibidi nitafute vijana. Actually I spent zaidi ya 40,000 50,000 tujaribu kuchimba mitaro estate yote ndio maji itembee.
Okay.
Kwa hivyo haiwaka.
Kwa hivyo haiwaki, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Nilisikia wakisema wanafungua club sijui.
Wanafungua klabu Uhuru Park.
Nini, tuko katika, in fact time is bad. Tunataka tufungue club Uhuru Park, watu wapige sherehe, wa enjoy something good.
Niliona mtu. Hiyo niliona watu wanauliza sasa badala ya club tusaidie mambo ya drainage.
Itawaki hiyo.
Tafadhali gavana,
Okay.
Kuna zile boat, Kuna zile boat gavana alinunua, sijui ziko wapi.
tunakuheshimu, wewe ni gavana wetu. Yes.
No, alisema hiyo haikuwa part of the plan na nafikiri tulikuwa na one of the guys ambao kwa in charge, nimesahau ilikuwa nani.
Na kweli yale maboti yangesaidia.
Yale maboti yanahitajika sasa hivi kabisa. Tuna
Yale maboti yangesaidia.
Na inasemekana mvua itaendelea kuwa kubwa zaidi.
in fact ukiangalia gazeti ya Daily Nation ukurasa wa pili inasema Kenyans to brace themselves for tough times, kwa sababu hii ni appetizer, bado diet inakuja.
Yes. Swali kubwa ni tuna miaka 3 4 hatujapata mvua kama hii. Maji Mungu ametubariki, at least kukiwa na mvua watu watapanda.
Very true.
Kabisa.
Lakini swali kubwa ni hii, kwa sababu kunanyesha Kenya mzima.
What are we doing about it?
Ni sheria gani wameweka ya kuharvest hizi maji?
Very true.
Kwa sababu hatutaki tena miezi ingine 3 4 tuanze kuambiwa tuchangie watu kuna ukame.
Tuwe nalia tena.
Hata sio kuchangia, si ni crusade itawekwa hapa, tuombee mvua tena.
Tuanze yeah, bas.
Yeah.
Aingia akilini.
Sasa we need solution oriented leaders. Tunahitaji watu wenye akili kubwa ya kupiga hesabu. Sioni ugumu wa rais kusimama na aseme anatoa amri.
Okay. Okay.
Area zote arid na semi arid, minimum kila constituency kujengwe mabwawa mbili mbili, hata hizi za mkono. Wajua kuna hizi bwawa ukienda kule ushago kule Kitale, wakumbuka kule tulikuwa tuogelea.
Unachimba, weka karatasi hapo prison.
Yes, inachimbwa inawekwa karatasi prison pale.
Bas,
Tulikuwa tunafanya ile inaitwa dufu mpara roho.
Mpararo.
You know, those are small scale dams and they are cheap to build. Na itapatia hata vijana kazi.
Okay.
Kabisa.
Zile hii maji tukiweza kuiharvest, watu watafanya agriculture, watalisha mifugo, watapata maji ya kufanya vitu kadhaa kadhaa pale nyumbani.
Okay. All right.
Kwa hivyo tuangalie mbali, tusiwe tu watu wa kucomplain. Shida nchi yetu tunapenda kuteta kuteta na hatu create solution.
Okay.
Hatuko mashindano. Tumejiweka kwa ulingo, tunashindana who is better, who is not better. The time is against The race is against time and not individuals.
Badala ya kuangalia. Okay. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ananikumbusha producer Voke kwamba tulikuwa naye Patrick Analo ambaye yuko in charge of urban planning katika serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo inaongozwa na Governor Johnson Sakaja, ndo alikuwa anazungumzia masuala ya maboti na akasema hakukuwa na swala kama hilo. Vile vile pia hili ni swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana, Mheshimiwa Steve Mbogo, yametokea na hivi sasa nafikiri kile ambacho kitakuwa kinaendelea ni investigation au uchunguzi. Na vile vile pia limeangaziwa hapa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard, Azimio wants independent Ogolla inquiry. Ajali ile ya helikopta ambayo ilitokea ni swala ambalo umelifuatilia. What is your take kuhusiana na haya maswala yote? Umefuatilia mazishi, you had the speeches, ulisikia kauli ya rais pia.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes. Kwanza ni jambo la kusikitisha sana kumpoteza jenerali shupavu. You know, that is a hit for Kenyans.
Yeah.
Na nimesikia Wakenya, nimefurahi vile Wakenya wamechukua hiyo message, sababu nimeona Wakenya wengi wakisema Ogolla alikuwa wetu wote. Sio wa mtu fulani ama kabila fulani ama nini.
Yeah. Uh-huh.
Alikuwa wetu sote.
Alikuwa wetu sote. Kwa hivyo tunazidi kuomboleza.
Yeah.
Lakini nimesema maisha ya saizi inafaa chochote kinachotendeka tuiangalie in a bigger perspective.
All right.
Kwa sababu unajiuliza kama the second most guarded person in the country anaweza pata ajali virahisi hivyo na akafariki. Tunaweza sema basi hata rais wetu basi inafaa ajichunge zaidi, hayuko safe.
Yeah.
We need to be very serious about it.
Yeah.
Kwa sababu kama the second guarded person, mtu ambaye wajua security ya Ogolla imemshinda mpaka ya deputy president, usidanganywe na mtu.
Of course. Huyo ni CDF.
Sasa kama anaweza pata ajali virahisi hivyo, kwa hivyo pia rais wetu inafaa tutie maanani na to make sure tunamchunga kwa sababu ni wetu wote. That's number one.
Okay.
Number two, kumekuwa na shida ya accident sana over the last, even the last 12-13 months ya ndege za kijeshi na ndege ambazo zinabeba watu wa serikali, sana sana za kijeshi.
Yes, very true.
So does it mean kuna utepetevu mahali katika mambo ya procurement na maintenance na nini? We can look at it in that angle.
Okay.
Number three, kuna maswali zinaulizwa. Inasemekana oh, mida kidogo kabla apae angani atumie hiyo ndege, ndege yake ilibadilishwa.
Yeah.
Inasemekana hivyo.
Kabisa.
Inasemekana tena itakuwa vipi Jenerali Ogolla ambaye ni kamanda wa majeshi amekwenda kuinspect mashule na hajaenda na mawaziri wengine ambao kwanza mfano waziri wa elimu, waziri wa interior. So watu wanauliza hizo maswali. Na ndio maana umeona kwa gazeti upinzani wanasema wanataka independent. Na katika kuuliza independent investigation sio inalazimu ati inamaanisha serikali walihusika. Lakini tunafaa tutoshelezwe. We need to know just to satisfy ourselves.
We need to be at peace. Yeah. Of course.
Kwa sababu nilimsikia kiongozi Oburu Odinga akiongea, akasema msitulaumu sisi watu kutoka Nyanza tukisema tunataka uchunguzi zaidi.
Okay.
Ni kwa sababu tumepoteza viongozi wengine ambao waliuawa kupitia njia kama hii. Umenielewa?
Yeah.
But all said and done, leo hii bado tunaongea juu ya utepetevu wa peace ama amani na usalama katika eneo la North Rift.
Yeah.
Nakumbuka Rais Ruto alipoingia alisema nikienua Biblia hivi na nishushe wale mabandits.
Na nishushe chini. Ba.
Nakumbuka siku moja aliwaambia msinijaribu, nitakabiliana na nyinyi.
Yeah.
Tangu rais aseme hayo maneno mpaka leo hakuna mabadiliko.
Tuko pale pale.
So we need to think as a country, shida kubwa ni nini?
Yeah.
Is it because of the economic outline ya area ile? Kwa sababu ukiangalia mienendo kuna vinavyoendelea kule, vita za kule imegeuka sasa, sio wizi wa ng'ombe, lakini inakuwa ni kama displacement. Watu wanapigwa wahame. Ukiangalia vizuri inamaanisha maybe there is interest. Mbona tusijiulize maswali kama hiyo? Interest ya kufanya watu wahame ni nini? Kwa sababu kitambo tulikuwa tunaambiwa ni wizi wa ng'ombe.
Yeah.
Kwa sasa tumeona ni watu wanapigwa vita. So inafaa kama nchi tujiulize, number one.
All right.
What is the interest in that area?
Okay.
Ndio tuweze ku come up with a solution.
Very true.
Kwa sababu tumempoteza Ogolla. Alikuwa katika ulingo wa mbele wa kupigana na hii vita na hawa wahalifu. Shida hiyo haijaisha. Siku ile ndege yake ilianguka, the same night wale bandits walienda wakapiga village moja. Yaani hiyo ni kuonesha ya kwamba bado tuko.
Tupo na tupo ngangari.
Yes. Na mimi nasema hata serikali wakitaka Wakenya wajitolee, tuko wengi bwana, tunaweza enda tukabiliane na hawa watu. Kwa sababu nchi hii ni yetu sisi wote. Ukiangalia utepetevu area hiyo inaenda ikipanuka. Kitambo ilikuwa pale Suguta Valley peke yake. Siku hizi unaona watu wanapigwa inafika mpaka kule Laikipia na Nanyuki na wapi. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye inataka itiliwe maanani. Rais awachana na hii maneno ya kusema anapeleka askari wetu kule Haiti. Wale watu wametrainiwa waekwe kule, kujengwe hata the biggest camps ambayo Ogolla walikuwa wanaenda kulaunch, ziwekwe zaidi na zaidi na zaidi ya yote. Most of these people engaging in banditry ni kwa sababu hakuna economy katika area ile. Zile area hata serikali, polisi na jeshi watasema one of their main challenges, hamna hata barabara. Niliona program moja ya agriculture ambayo ilianzishwa kule pande ya Pokot. I'm telling you. Wakati wali create hiyo agri project, toka hiyo wakati mpaka leo, wakati Lonyangapuo alikuwa gavana wa Kapenguria, I'm telling you banditry in that area iliisha. Kwa hivyo tusiwe watu wa kureact eti mtu ameiba, solution ni kuongeza askari ama kuongeza taa.
No.
Tujue nini inafanya mtu anaiba. Anaiba sababu ya umaskini, anaiba sababu ya kukosa kazi. Watafutiwe kazi, wakuwe empowered.
Economic empowerment project.
Economic empowerment.
Yes.
Yes.
Alright, tukimalizia na nafikiri ili umekuwa ukilizungumzia sana Mheshimiwa Steve Mbogo.
Ndio.
Msikilizaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tuko naye Mheshimiwa Steve Mbogo. He vied for the Starehe Member of Parliament katika uchaguzi wa 2017, 2022 alikuwa na support campaign ya Jimmy Wanjigi katika presidential campaign, na hivi sasa anazungumza tu kuangalia mambo yalivyo katika taifa la Kenya. La mwisho kabisa tukimalizia, Mheshimiwa Steve Mbogo, na umekuwa ukizungumza haya last time ulipokuwa hapa tulizungumzia mambo ya policies, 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 na tukasema kwamba tumefika hapa kwa sababu policies katika taifa letu si nzuri.
Yes.
Fake fertilizer.
Yes. Nafikiri hiyo ndio dondoo. Wanasema dondoo ya siasa.
Ehe.
Mara ya mwisho nilikuwa na wewe hapa, nilikueleza kitu kimoja. Shida kubwa tulionayo Kenya hii ni ya kwamba Wakenya hawasomi. Na nikasema there is a very big shift ambayo inaendelea duniani. Na Kenya, Afrika ndio priority number one ya kufanya ile shift towards what we call the new world order. Lazima tuongee juu ya hizi vitu.
Na si vile ilisemekana kwamba ni conspiracy theory. Nilikuwa nakusikiza jana tulipokuwa on our sister station.
Yes, yes. Jana nilikuwa katika station moja yenu hapa na wakawa wananirubbish, wanasema ni conspiracy theory.
Yeah.
But I'll tell you, we will be caught pants down tukiendelea na hii uzembe. Mambo ya kuongea kizungu mingi na kuonekana tunajua sana, ujuaji wetu ndo inatuumiza kama nchi hii. We need to tackle things as they are.
All right.
Nikasema ya kwamba katika mipango ya the New World Order kuna mipango ya kutengeneza kitu inaitwa the One World Government, ambaye kutakuwa na one president, one military force, one currency, cashless currency, one judicial system. Yani kila kitu itakuwa synchronized into one. Pale pale katika uongozi huu inasema ya kwamba watatoa owning of properties na agriculture na mashamba kutoka kwa raia na ipewe big corporations. This is information that is out there. People need to go and read about the New World Order. Read about the agricultural policies ambazo zimewekwa. Kitu moja wanasema ni ya kwamba hawa watu wanataka ku control dunia nzima.
Okay.
Na wakajua the best way to tackle this, number one, lazima tu control chakula. Sababu ukicontrol chakula, umecontrol raia.
Tumbo ndo muhimu kabisa.
Yes. Na mara mingi mmemsikia rais wetu akisema, unajua shida wa Kenya, kazi yenu tu ni kuzembea, hamuelewi, hamtaki kutafsiri vitu in your own perspective. Wakenya ni watu werevu sana.
Okay.
Shida ni tumedanganywa, kuna watu wetu ambao wana akili kubwa na wanafaa wafikirie on our behalf na kutuambia jinsi ya kufanya na kuenda. Rais anasema mara mingi, it is time we need to free up space from rural areas and move into towns so that that land can Do what you call agricultural practices. Chris,
Yes.
ukiangalia nchi hii ya Kenya for the last 10 years tukiendelea hivi, hakuna bills ambazo zimekuwa zikipitishwa mingi katika parliament yetu kama agricultural bills. Na hizi bills zilianza wakati ya the former agricultural minister yule Kiunjuri. Alipitisha ile inaitwa strategy documents. Kukakuja paka sheria kuhusiana na mbegu, ikasemekana huwezi kuomba, you cannot share seeds with your neighbor. Ikasemekana ya kwamba you need to use patented seeds. Na kampuni ambazo zilikuja zikafungua company za kuuza seeds hapa, those are the globalist companies ambazo intention zao ni kutake over agriculture in this country, and it's coming. Wamechukua nchi zingine. Ukienda kama Ukraine leo, 50% of agricultural land imechukuliwa na Monsanto, Cargill na DuPont. Zote zimeenda.
Nchi moja Zaidi ya asilimia 50 ni kampuni.
Nchi moja. 50 imechukuliwa na hizo kampuni. Sasa nikushangaze zaidi, kuna sheria ambayo imepelekwa bungeni, bill today, 2024 bill inasema for anyone to engage in agricultural practice, they must be a professional and registered by a body which is going to be formed called the Agricultural Professionals Registration and Licensing Board. Na ina define zaidi, inasema a professional farmer ni mtu ambaye ana degree, diploma au certificate ya mambo kuhusiana na farming.
Siwezi amka asubuhi nianze kufanya ukulima.
Na ni illegal wewe kwenda kufanya personal practices kama hauna license. Hiyo ni sheria ambayo inakuja, ni mpya. So bills ambazo zinakuwa put in place every day, it is to discourage you from farming. Mumeanza kuona imefika mpaka kwa livestock agriculture. Inasemekana kwamba ng'ombe, kuku, mbuzi ina create what we call climate change. Tunavyoongea hivi leo sasa, nchi kama Ireland wamepitisha sheria juzi ya kuua ng'ombe 200,000 kwa sababu inasemekana ng'ombe ina create climate, ina release what you call methane na ina affect the climate. Juzi katika mainstream media tuliona ya kwamba wanasema ripoti ya World Health Organization inasemekana kwamba ng'ombe ndio one of the biggest challenge ya kucreate methane na climate change hapa Kenya. Kwa hivyo pia ng'ombe zetu zinakujiwa, na ndio maana umeona kumekuwa na masheria wanasema lazima uregister ukiwa na ng'ombe, ukiwa na kuku, all this is part of data collection. Now fake fertilizer, nilikuwa tunaelezea ndio watu waelewe na waende wasome.
End game yake. Waelewe kile ambacho kina yeah.
Chris, tumeishi nchi hii miaka mingi.
Kabisa.
Sisi tuna miaka 30 kwenda juu. Tumesikia stori zote na upigaji wa aina yote, lakini hatujaisikia upigaji inafika ya mtu kucheza na food security. Huwezi kuniambia mamilioni ya mifuko ya fertilizer ambazo zilikuwa feki ziliuzwa kwa raia na serikali haikuwa aware of what is happening.
Waziri hana habari kabisa.
Tumeona ripoti, kuna mawakili wa yule Mhindi moja, yule Raval ama kitu yule ambaye ni director wa ile kampuni ya Kel, mwenyewe ana confess, anasema kuna baadhi ya watu wakubwa katika serikali, ikiwemo pia waziri unayemwongelelea, ambao walikuwa ndani ya hii mipango ya fake fertilizer, and Kenyans are not talking about it.
He.
So if the government is involved in this, leo tumeona news, ukifungua TV for the last 4 days. Mimi natoka Kitale. Kule ustadi wetu na professionalism wetu ni upanzi wa mahindi.
Ukulima wa mahindi.
Na kuambia in every five farmers, 3 to 4 farmers are complaining mahindi inamea kama nyasi na imeturn red purple in color. Kwa hivyo imesemekana pia kuna baadhi ya hizi kampuni kubwa ambazo zilipatent seeds zao hapa, zile mbegu pia ni kama zina kasoro. Haya, umekuja umepatia watu kokoto in the name of fertilizer. So what will it create at the end of the day? Farmers are not going to harvest.
Mazao mabaya.
Kuta create what we call food shortage, and the next thing inamaanisha kwa farmers 20 ambao watafanya farming huu mwaka, wasipovuna, maybe wawili ama watatu ndio watafanya next year. People are giving up on farming, and then that is when the big corporations come in. What will they do? They give offers to buy the land. Na ndio nikaambia Wakenya wafungue macho.
Mnafikiri mnajengewa housing, affordable housing eti juu mnapendwa? Zile housing, majority, the first priority of the people who will get those houses under social scheme are the people who are going to let go their land. Today in Kenya there is a bill in parliament that rubber stamps,
Okay.
Though amesema wanajenga hizi katika government land, some of them.
na wanakudanganya eti utakuwa on private, utai own privately. How can you own a private property on public land and you're buying it at the same market price? Unaambiwa ni affordable housing.
Affordable housing.
Number two, wanasema majority of it will be social. Rais mwenyewe anasema it is time we free up space, tutoke ushago tuingie katika towns.
Tuingie mjini bwana.
Kama wangetaka kuinua maisha ya maskini kabisa, sisi, mimi napenda mpango ya manyumba. Shida ni purpose ya kujenga hizi nyumba. It goes in line with the agricultural takeover. Umeona matajiri wengi wanapotaka kununua shamba kubwa Kenya, wanafanya nini? Wanaenda area estate, wanawaambia we are interested in buying this piece of land, lakini tumewajengea nyumba fulani mahali, mnahamishiwa tu nyumba mshajengewa,
Yeah. Wanawa displace. Yeah.
Ingieni huku, si tuchukue huku.
ingieni huku, si tuchukue huku. And that is what is going to happen in this country.
With affordable housing.
Yes. Now Wakenya waende wasome about what we call C40 cities. C40 cities is umeipitia?
Yeah. Nimeipitia pitia C40 cities, yeah.
Yes. Ambaye katika New World Order wanasema people should live in what we call settlement zones.
Yeah.
Kwa hivyo kuna mipango ya kutake over the entire agricultural land katika nchi hii.
Okay. Alright.
So hatutaweza kufanya farming.
Yes.
Tukimalizia bado ile milioni 10 ipo ama bado? Steve.
Hata naweza ongeza.
Ulisema ni milioni 10, sio?
Nimesema naweza ongeza
Yeah.
Utampa baba eh?
Ile ya baba.
kwa sababu baba wetu bado anachezwa.
Anapata apati?
Hatapata, apate wapi?
Hawezi pata hiyo kiti ya AU.
Tuambiane ukweli ya Mwenyezi Mungu.
Baba alikukosea eh?
Juzi juzi mumeona nampenda Raila zaidi ya kila mtu.
Baba alikukosea
Na mimi sikia, mimi ndio peke yangu nasimamaga na kumwambia mzee ukweli kwa sababu ya mapenzi nilionaye.
lakini hapati kitu. Ah.
Maisha ni kukubali ukweli.
Okay.
Ukimuuliza Raila Odinga mwenyewe atakuambia mimi katika NEC meeting nilisema as Steve Mbogo 3 years to election, nikasema bwana baba yetu Uhuru Kenyatta itaisha miaka 3 hata kupeleka hata Githurai alimpeleka.
Okay.
Right.
Nikamwambia baba, hii mambo ya BBI they are wasting our time.
Aha.
Ilifika wapi? Sasa hii mchezo hii ya AU imekuja.
Elizama.
Umeona juzi Djibouti wametoa candidate wao. Nasikia Mauritius the foreign minister pia very soon ata announce. Mujue East Africa, eastern part of Africa is not East Africa Community.
Okay.
It includes Comoros Island, Mauritius, Eritrea, Ethiopia, hizo nchi zote paka Mauritius na Seychelles.
Okay.
Baba hapati.
Mimi namwomba baba
Okay.
Aha.
arudi tunyoshe hii nchi.
Okay.
Okay.
Asiambiwe amezeeka, asiambiwe eti nguvu imeisha, arudi sisi kama ni kumsupport.
Yeah.
Okay.
Right, asante sana Mheshimiwa Steve Mbogo kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu.
Asante.
You don't fear for your life.
Ndugu yangu, hata Yesu alikufa 33 years.
Okay.
Na Yesu alipokufa hakuacha hata ploti. The biggest and the richest place in the world is in the grave.
Lang'ata Cemetery kabisa.
Because in the grave lies ideas and brains that were not put into use. Kuna watu wanapanga kuwaangamiza. Sasa mnataka mungoje muangamizwe ama tuanze kuongea tutetee watoto wetu? That is the question.
Okay. Right, asante sana.
Yes.
Unataka kusema kitu, Mike?
Na nimeshangaa kwamba anataka baba aendelee kupambana kisiasa. Je, hakuna alternative katika siasa zetu kwamba lazima iwe baba wakati wote?
Mimi katika msimamo yangu nimesema hawa watu wote lazima waende. Katika msimamo yangu tungeomba tubadilishe mifumo, kwa sababu wachezaji wamekuwa wale wale miaka mingi, wanabadilisha jezi, leo wanavaa Arsenal, kesho wanavaa Chelsea, hiyo siku ingine anavaa Liverpool.
Chelsea umeenda mbaya lakini sawa.
Okay.
Yes, na kila wakati tunaona wana design zao za kuongea.
Yeah. Na wanajua ni wale wale tu.
Wanaongea, wanatuacha sisi mataani. Kwa hivyo Wakenya tuamke.
Okay.
We either take charge or mambo yetu very soon tunaingizwa kwenye shimo.
Tupange ama tupangwe?
Ndio hiyo.
We either take Usipojipanga unapangwa, ndo kauli ya Mheshimiwa Steve Mbogo.
Usipojipanga unapangwa.
Tumekuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha. Mheshimiwa Steve Mbogo, asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Tutazidi kutafutana kuzungumza hata zaidi kulingana na vile ambavyo mambo yanavyoendelea katika taifa letu.
Asante.
Thank you so much, Mheshimiwa Steve Mbogo kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Tumpishe.